Yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza ziara yetu ya hapa Arusha na tumekuwa na siku 10 bora kweli kweli. Malengo yetu hayajatimia kwa 100% kwa sababu tulihitaji tutumie Arusha kwenda robo finali ya kombe la CRDB na tulihitaji kuitumia Arusha kupata alama 6 za ligi kuu ya NBC. Robo finali tumeipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini alama 6 tumezikosa, tumepata alama 4 kwenye ligi kuu ya NBC. Inatosha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Tunawapongeza wachezaji wetu na tunawashukuru mashabiki wa Simba hapa Arusha kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kutimiza walau 80% ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea.
Kuna improvement ya kikosi semaji pengine kutoka mchezo wa TRA dhidi ya Dodoma, lakini pia kwenye mechi ya leo, kwa sababu kama zote zilikuwa mechi ngumu.
Ya improvement ni kubwa, na improvement ya timu yetu sio kwenye kucheza vizuri, ni kwenye kutumia nafasi ambazo tunazitumia. Ukiangalia mechi zote ambazo tumecheza na tukapata sare, kwa mfano mechi ya TRA hatukuwa tumecheza vibaya, lakini hatukutumia nafasi vizuri. Mechi iliyofuatia dhidi ya Dodoma Jiji, kila nafasi ambayo tuliipata tuliitumia na tukaandika mabao 3. Mechi ya leo kila nafasi ambayo tumeipata tumeitumia, tumeandika magoli 3. Bado tungeweza kupata magoli mengi zaidi, 4 5, lakini unaona improvement iliyopo ni kwenye matumizi ya nafasi. Nafasi zinapatikana, magoli yanafungwa, watu wanafurahia.
Anarejea Clatous Chota Chama. Kuna nafasi alizipata kwenye mechi dhidi ya Dodoma lakini hakuzitumia vizuri, lakini leo hii anapata nafasi na anafunga na amekuwa man of the match.
Ya, Chama ameendeleza ubora wake ule ule ambao tumekuwa tukimfahamu nao, na leo anafunga goli moja na anakuwa nyota wa mchezo. Ni faraja kubwa kumuona Chama anaendeleza kile ambacho sisi tuliamini anacho katika miguu yake, japo wapo ambao walikuwa wakiamini ya kwamba Chama sio yule kwenye ule utimamu wake, lakini tunamuona kwenye mechi zenye vijana wengi, kwenye mechi zenye vipaji vingi, lakini Chama anaweza kuipita katikati yao na anakuwa mchezaji bora, ni mchezaji wa kutunzwa, ni mchezaji wa kuendelea kuaminiwa na kutegemewa ndani ya Simba Sports.
Bila shaka Elie Mpanzu amewajibu leo hii ambao walikuwa wakisema kwamba alikuwa akidai na nini, amepata nafasi na amefunga moja ya goli nzuri na hata kocha pia amethibitisha hilo.
Mpanzu alikuwa anaumwa na tuliwaeleza watu hilo, lakini watu wasioitakia mema Simba wakaleta uzushi ambao kwa faida yao wao wenyewe, lakini sisi tulikuwa tunajua ndani kitu gani kinaendelea, na tukawaeleza wana Simba kwamba mchezaji wao anaumwa, akipona watamuona uwanjani, na kweli Mpanzu amepona, amerejea uwanjani, anaendelea kuitumikia Simba yake. Vivyo hivyo kwa Loemba, uzushi mwingi ulikuwepo, lakini naye vile vile alikuwa majeruhi, amepona, mwalimu kaanza kumpa nafasi. Kwa hiyo jambo jema wana Simba ni kwamba wasikilize ama wafuatilie kile ambacho viongozi wao tunawaambia, na tuache kusikiliza habari za mitandaoni, habari za kwenye maredio, habari za uzushi, kwa sababu vita ni kubwa na watu wengi hawapendi kuiona Simba ikiwa inafanya vizuri. Leo umeona tumeshinda mechi mbili dhidi ya huyu Fountain na mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kuanzia kesho kuna kauzushi utakasikia kanaibuka. Lengo sijui wazushi wako jikoni, sijui kapya.
Kapya uka zamani.
Wazushi wako jikoni hivi sasa wanatafuta chokochoko za kuharibu amani ndani ya Simba. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi utasikia tu kuna jambo talizusha ili mradi kutengeneza hiyo pressure. Na bahati iliyokuwa mbaya, wapo mashabiki wenzetu wa Simba ambao wanaibeba hiyo pressure, wanaamka nayo, wanaanza kufanya vurugu na klabu inakosa utulivu. Mimi niwaambie wana Simba, tupo kwenye nyakati za kimaamuzi. Yaani mechi ambazo zimesalia ni mechi za kuamua ubingwa. Kwa hiyo tuwe watulivu na tuendelee kuipambania Simba yetu. Huu sio wakati wa kubebwa na propaganda na huu sio wakati wa kubebwa na uzushi. Mtu akija na uzushi wake, mwambie asante, tumekusikia, tuna focus ubingwa.
Asante kwa taarifa.
Hata la Kamara sio la kweli kuhusiana na Kamara, Pin Pin.
Ili la Nabi Kamara, I mean la goalkeeper Pin Pin Kamara, nao ni la uzushi.
Pin Pin Kamara kwamba mna
Kamara ni majeruhi na hilo linafahamika wazi, na atarejea kuitumikia Simba mwisho wa msimu, mwanzo wa msimu unaokuja.
Kuja, okay.
Na kwa sasa Kamara ni mchezaji wa Simba.
Kama ilivyo kwa Wilson Nangu, kama ilivyo kwa Yakubu Suleiman, kama ilivyo kwa Hamza. Wote hawa ni majeruhi wa muda mrefu, wanaendelea kutibiwa na Simba Sports Club kwa sababu wana mkataba na Simba Sports Club. Mwisho wa msimu tunafanya tathmini ya wale majeruhi wetu, nani ametengemaa, nani yuko sawasawa, nani anarejea kazini, nani anabaki kuugua. Tunafanya maamuzi, tunakwenda mbele.
Semaji mwisho.